بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na darasa yetu ya aqida, kitabu Sharh Sunna للإمام الجليل الإمام البربهاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Leo tunaingia kwenye maudhui nambari yake ni 115 katika taaluma zilizopo sasa, na watu wanajigamba kwa taaluma hizo, na dhahiri inaonekana kwamba ni sawa sawa, lakini kwa undani tutaona kwamba si sawa sawa katika darasa yetu ya leo. Anasema qala almuallif rahimahullahu ta'ala, mtunzi wa kitabu chetu hichi al-Imam al-Barbahari, rehma za Allah kwa wingi zimgubike zimwenee wanachuoni huyu kwa kazi kubwa aliyofanya kuuzindua umma na kutoa kile ambacho Allah amemwafikisha. Anasema wa aqilla minan nadhari fi nujumi, na saa hizo fanya uchache katika kutazama, kujua mambo kupitia nyota. Wa aqilla, fanya uchache. Kauli hii inaonyesha wazi kwamba elimu ya nyota kuna sehemu sio na sehemu ndiyo. Kwa hiyo aliposema wa aqilla, manake yako mambo kisheria unaruhusika kutumia hilo katika kufikia malengo, na kuna elimu ambayo inatumika kupitia nyota ambayo sio sahihi. Ndio maana akasema wa aqilla minan nadhari fi nujum illa ma tasta'inu bihi. Naona sasa, isipokuwa ikiwa unafanya utaalamu wa kusoma elimu ya nyota kwa madhumuni gani? Kwa lengo la kutaka kujisaidia kwa elimu hiyo, ala mawaqiti sala, kutaka kujua nyakati za swala. Leo tunaona tumedhibitiwa nyakati za swala, isha inaingia muda huu inatoka muda huu, adhuhuri muda huu inatoka muda huu, na mambo mengineyo.
Hayo yote yanatokana na elimu ya nyota, elimu ya astronomy. Watu wameweza kufikia huko wakaweza kuyajua hayo. Walha amma siwa dhalika, na puuza, achana naye kabisa yale yote yasiyokuwa hayo. Fa innahu, kwani hayo ukiendekeza ambayo si kutaka msaada wa kujua nyakati za ibada. Walha amma siwa dhalika, puuza isiyokuwa hayo. Fa innahu yad'u ila zandaka, kwani kinyume chake ukikithirisha mengine yasiyokuwa hayo yaliyokuwa sahihi yanapelekea kwenye kukataa au kudai kwamba ulimwengu ni nature. Ukiendelea na taratibu hiyo, basi utakwenda kwenye zandaka. Zandaka kwa hapa ni itikadi ya wanadamu kwamba dunia au ulimwengu ni nature, upo tangu na tangu, hauna chanzo, hauna muumbaji. Utaenda huko kwenye zandaka hiyo. Kwa hivyo nasa zake, wa aqilla minan nadhari fi nujumi illa ma tasta'inu bihi ala mawaqiti as-salah walha amma siwa dhalika fa innahu yad'u ila zandaqa. Asharhu, ufanuzi wa ibara hii fupi, lakini ina maana kubwa sana, inaweza kuchukua takribani peji mbili na kidogo. Anasema an-nadharu fi nujumi ala qismaini, watu kutazamia nyota, kufanya taaluma ya nyota kumegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Alqismu alawwal, sehemu ya kwanza, alistidlalu biha ala alhawadith alardhiya, ni watu kutaka kujua kupitia nyota alhawadith alardhiya, matukio yanayotokea katika ulimwengu. Wa huwa nayo ma yusamma ilmu ta'thir, inaitwa elimu ya ufundi. Nasema leo kuna kamati maalum ya ufundi, ilmu ta'thir, elimu ya ufundi. Watu wanataka mvua leo ije, tafuta kamati ya ufundi ishughulike na masuala ya anga, mvua itanyesha. Ta'thir maanake ni kuleta mabadiliko, kuleta athar. Anasema kahububi riyahi, kama vile kuvuma upepo, wa nuzuli al-amtari, na kunyesha kwa mvua, wa huduthi al-amradhi, na kuzuka kwa maradhi, wa mauti fulani, na kufa kwa fulani, au hayati fulani, au mtu fulani kuwa hai. Fahadha tanjimun muharramun, kusoma elimu na wewe kuelezea watu mazingira kama haya kupitia nyota hii, tanjimu hii ni haram, ni haram, si katika mambo ambayo yapo katika miliki ya kiumbe mwanadamu. Wa hadha mithlu fi'li qaumi Namrudi, na hii ni mfano wa matendo ya watu wa Namrudi, alladhina ambao yaabuduna atamathila, wanaabudia masanamu, alati masanamu ambayo sawaraha, masanamu ambayo sawaraha ala suwari alkawakibi, masanamu hayo wameyatengeneza katika ile picha ya nyota. Sawaraha, wameyatengeneza masanamu hayo katika ile picha ya nyota. Maumbile yake ya masanamu hayo yameletwa katika umbile la nyota. Waswaru yaabuduna, wakawa wanayabudia, liannahum yatakiduna fi nujumi, wao wanaitakidi katika nyota, annaha tuathiru alhawaditha, kwamba nyota zinaathiri matukio na mabadiliko katika maisha ya wanadamu. Jamani, unaweza kusema kwani hivyo kweli nujumu katika hububu riyah, nuzul al-amtar, huduth al-amrad, mauti fulan, hayati fulan, hii nyota kuna tatizo gani? Naam, liko tatizo. Kwa nini? Watu wakiona nyota fulani wanasema nyota ile ndio inaleta mvua, kwa nyota ile mvua inakuja. Itikadi ya watu kama nyota ile inaleta mvua.
Au nyota fulani upepo, nyota ile inaleta upepo ile. Yani imani iko kwenye nyota, sio kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa watu wanachukua elimu hizo, ukiona nyota fulani basi ujue kuna mvua, nyota fulani kuna upepo, nyota fulani kuna mauti, kuna mtu atakufa, kuna mmoja atakufa, na mfano kama huo. Hadha tanjimu haram, nyota kama hizi, elimu ya hii ya kusoma nyota kama hizi, jambo hili ni haram. Wa hadha mithlu fi'li qaumi Namrud, Numrudi, haya ni mfano matendo ya watu wa Namrudi, wale ambao walikuwa katika kaumu ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, alladhina ambao yaabuduna tamathila, wanaabudia masanamu, allati ambayo sawaraha ala suwari alkawakibi, wameyatengeneza kwa ile picha na umbile la nyota. Wasaru yaabudunaha, wakawa wanaabudia, liannahum, kwa sababu wao yaatakiduna, wanaitakidi fi nujumi annaha tuathiru, wanaitakidi kwenye nyota kwamba kuna athari, tuathiru hawaditha, nyota zinaathiri hawadith, matukio katika ulimwengu. Wala yansubuna hadha ila Allah jalla wala, hawanasibishi jambo hili kwa Allah. Nyota ile anakufa mtu fulani mwenye cheo fulani, nyota ile anapata uhai mtu fulani mwenye cheo fulani, kwa nyota ile. Watu wanatakidi hivyo. Baada ya kunasibisha kwa Allah, wanajisibisha kwenye nyota. Faamilu tamathila ala ashkalia, wakayatengeneza masanamu kwa maumbile yake ya nyota. Waswaru yaabudunaha, wakawa wanaabudia min duni llahi, kinyume na Allah. Fabaatha Allahu khalilahu alayhi salatu wasalam Ibrahim, Allah tabaraka wa taala akamtuma nani? Kipenzi chake Ibrahim alayhi salatu wasalam, kamtuma. Faankara alaihim, akawaonya sana, akawaonya sana kwenye jambo hilo. Wadaahum ila tauhidi llahi, akawalingania kwenda kwenye tauhidi ya Allah, kumpekesha Allah. Waqala lahum, wakasema kwamba yeye Ibrahimu, ma hadhihi, Ibrahimu anasema kwamba wao, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Ma hadhihi tamathil, ni nini haya? Ma hadhihi tamathil, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Anazungumza kwa lugha ya kustaajabu kwamba jambo hilo silo nini jamani, yana nini haya masanamu ambayo nyinyi mnayafanyia ibada? Yana nini? Kuna nini kwenye masanamu haya? Kuna kitu gani mpaka nyinyi imekuwa sasa ndo akifuna mnayafanyia ibada haya, mnaitakidi kuna kitu gani kwenye masanamu haya? Subhanallah. Angalieni katika fani ya logic anasema babu ilzamul khasmi bima yaltazim bi. Kuna mlango wewe si kwamba unaamini kile kitu, lakini kwa sababu yeye anakiamini kile kitu, basi wewe unatumia kile ambacho anakiamini kwa lengo la kutaka kumtoa kule aondoke. Lakini vipi atakuelewa? Unatumia kile kile ambacho yeye anakitumia. Kama vile ambavyo watu wanaotoa watu kwenye Ukristo kupitia Biblia yao hiyo hiyo, wao ndo wanaamini ndo kitabu sahihi. Kwa hivyo wanatumia Biblia kumtoa kule aliko. Ibrahim alayhi salatu wasalam ametakiwa waende kiamoni katika mambo yao ya hitifalati, ibada zao za mizimu, masanamu. Sasa Ibrahim atahepa vipi asiende huko? Fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim. Fanadhara nadhratan fi nujum, wao wanaamini nyota zina athar, kwa hiyo nyota fulani inasababisha matatizo. Kwa hiyo na yeye akaangalia nyota akaambia mimi naumwa, siwezi kwenda huko. Si wanaamini wao hivyo? Dhamira yake yeye asiende kule, akafanya ibada ile ambayo wanalazimishwa. Yeye bado ni mtoto, yuko chini ya mzazi.
Na yeye anatakiwa afanye biashara ya masanamu, lakini akashindwa kwenda kule kwa dai hilo. Naam, akaachwa, hakwenda. Walikwenda kule watu wakafanya mambo yao, wakatengeneza masanamu, wakaweka vizuri, kisha wakaondoka. Ibrahimu yeye sasa akaenda kwa masanamu yale wakati wao wameondoka, akayavunja vunja. Tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, na hapa kwa Allah mtayavunja vunja masanamu yenu haya baada nyinyi kuondoka. Naam, kaenda akayavunja vunja yote, kabakisha moja tu akaliwekea shoka pale. Wakija pengine watarudi, watatambua, jamani imekuwaje? Jamani mbona mnapata tabu? Si hao waungu? Mimi na wasiwasi iliuzeni hilo baba lao hilo, pengine limewapiga buta buta wenzake wote, libaki ile abudiwe peke yake. Naona wivu kwa watu wengi, abakie peke yake. Anawasogeza warudi kwa Mungu mmoja. Huku watu wanaulizana, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tumemsikia kijana mmoja anawasema kwa baya, anaitwa Ibrahim, utakuwa ndio huyo aliyefanya mambo haya. Anaitwa Ibrahim, anaambia fasaluhum, muliuzeni kubwa lao hilo. Kama linazungumza liuzeni, huenda pengine litakuwa likakwambieni ukweli. Lakini hii ilikuwa ni njia tu ambayo yeye anataka kuwafikisha watu wafike pahala wamjue nani Mola wao. Kwa hivyo wao walikuwa wanaamini kwamba nyota zinaleta athari. Nyota inaweza wewe unaumwa, wewe utakufa, wewe nini? Nyota. Hilo jambo lilikuwa ni baya. Ibrahimu Allah akamtuma aende akarudisha watu kwa wasiabudie nyota, wamwidie Mola mtukufu aliyeumba wao na nyota. Al-Anbiya aya nambari 53 anasema hadha huwa tanjimul muharram. Sasa huku ndiko ambako kutumia elimu ya nyota kuliko haramishwa. Haya ndio matumizi ya nyota ambayo yameharamishwa. Walkufru washirku, ambapo kunapelekea ukafiri na shirki. Fatanjimu, na kutumia nyota kwa mazingira kama haya ambayo Mungu hataki, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, huwa al-istidlalu bil ahwali al-falakia al-hawadith al-ardhiya, ni kule kujenga hoja kwamba haya mambo ndio yanayoathiri kupitia ile mazingira ya kiastronomy. Kiastronomy maana yake hizo sayari. Alhawadith al-ardhiya, kwa matukio yanayotokea katika ulimwengu huu. Hadha huwa tanjimu almuharram, huku ndiko kusoma au yani huku ndo matumizi ya nyota, matumizi ya elimu ya nyota ambayo yameharamishwa. Kama yunsharu alana fi baadhi almajallati, kama ambavyo inavyoenezwa sasa hivi katika baadhi ya magazeti, kama inavyoelezwa hivi sasa katika baadhi ya magazeti. Nadhani kwa hapa Tanzania shekhe mmoja ambaye alikuwa ni maarufu katika nchi ya Dar es Salaam au Tanzania, Dar es Salaam, Tanzania bara kwa Dar es Salaam, maarufu Sheikh Yahya Hussein, ambapo baadhi ya watu leo pia wanamsifu sana. Alikuwa ni mtaalamu sana masuala haya, na yeye ndo kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye ndo alieleza kifo cha rais atakayekuja muda fulani, rais fulani, ali mradi hainazungumzwa hivi sasa, kwa sababu watu wanaamini kwamba nyota zinaleta mauti ya watu, mfano kama huo wanasema, na watu sasa hivi wanashuhudisha. Niliona clip moja inasema Yahya Hussein alitabiri kifo cha rais aliyekufa hivi karibuni na kisha kuwa Mama Samia ndo rais. Alitabiri hizo. Sikiliza, ndo haya kwamba watu wanaamini elimu za nyota, na inaelezwa fi baadhi almajallati wa baadhi aljaraidi, na baadhi ya majarida ghairi almultazamat fi sahfati tanjim walhududhi wa qira'ati alkafi walfinjani wa ma shiba dhalika, ghairi almultazimati fi safhati tanjim, si katika yale ambayo yamelazimika katika safha tanjimi, katika ile elimu ya tanjimi, yani elimu ya kutumia nyota, walhududhi, na bahati. Hayo yanaelezwa bahati, wewe una bahati hii, una bahati hii, nyota. Wa qira'ati alkafi, na kusoma kiganja, Unasoma kiganja chako, anajua wewe una nini na nini, anafahamu. Walfinjani, kaf ni kiganja, finjan kikombe hicho, kikombe cha babu eh? Babu alikuwa na kikombe cha ajabu, na watu wakatokomea huko, wakaenda mbio, Tanzania nzima ikakimbilia huko. Kombe la babu, kikombe cha babu hicho. Wa mashba dhalika, na mfano kama huo. Kullu dhalika min amali shayatin, yote hayo ni katika matendo ya mashaitani. Wa mina shaudhati, ni katika matendo ya mashaitani. Hayo yote hayo ni katika amalu shayatini, ni matendo ya shetani, ya mashaitani. Tukisema shetani ni majini makhabithi, wao wanakwenda kwa utaratibu huo, kwa hiyo ataitwa ni khabithi na shetani. Lakini kadhalika mwanadamu alikuwa naye ana amali hizi, naye anakuwa ni shetani. Huwezi kumpata mwanadamu aliyekuwa anaitwa mchawi, ila lazima binadamu huyu hawezi kuwa mchawi, ila lazima ashiriki na jini katika kadhia, kwa sababu jini maumbile yake tofauti na mwanadamu. Kwa hiyo kuna mambo binadamu akitaka kwako hakufiki, hawezi isipokuwa atumie jini. Jini Mungu amempa nguvu ya uwezo wa kutambaa katika mishipa yako, damu yako, wa kuvaa, uwezo nao. Jini ana uwezo wa kusafiri masafa marefu kwa muda mchache na akafika pahala hapo. Sasa binadamu anapotaka kuingia katika masala hayo, basi huwa anashirikiana na jini. Kwa hivyo unaona kuona mtu sekunde kafika pahala fulani, sekunde kafika pahala fulani. Sasa yule jini anakuwa anatumika kwa yule mwanadamu, halafu anachukua sura mwanadamu yule ambaye yeye ndiye mtumishi wake. Anafika kwako yule yule vile vile, anakufanyia na kutisha. Shetani ameshirikiana na nani? Na kiumbe mwanadamu kufanya uhaini na madhara kwa mwanadamu. Ni shetani na binadamu, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo huwezi kuwa mchawi ila lazima unamiliki jini, na jini hilo manake kimkataba na majini hawa. Subhanallah, ukisikia mchawi mkubwa, mchawi mkubwa, basi na yeye mkubwa kweli kweli wa maasi, kiasi ambacho ameweza kumiliki mashetani wakubwa, majini wakubwa maasi, ambapo si rahisi kwa vitu vya kawaida kawaida hivi vikaweza kumletea tabu. Kuna majini wasomi makhabithi ambapo wanakumbana na wasomi makhabithi. Kuna wasomi wa dini walikuwa wamesoma dini vizuri, lakini makhabithi wanakumbana na hao. Kwa hiyo hao ndio wanakuwa wenzi wao. Wallahi ndugu zanguni, elimu hii ni kubwa. Mimi ningetoa tu nafasi. Kuna wanachuoni wamejaribu kuandika vitabu wenye msimamo sahihi na kueleza majina sampuli zao na aina zao na mazingira yao. Wameandika watu kwa lengo la kutaka watu watahadhari, wajue namna gani ujikinge. Kadiri wewe unapokuwa una nafasi nzuri kidini, kitaalamu, basi ujue utaletewa mchawi naye mtaalamu kama wewe, ambaye anatumia jini mtaalamu kuliko wewe. Kwa hiyo anasoma alama za nyakati kwako kwamba huyu anatumia signal hii kama ni alama yake ya kumfanya yeye asipatwe, nisiweze kuzijua password zake. Kwa hivyo sasa anakuwa na wewe kukusoma. Pindipo utapoteleza tu ile password yako ikawa haipo, haieleweki, akakusoma, basi hapo hapo anatumia nafasi, anakuvamia au anakuletea matatizo. Jamani, kuna sayansi hii tunaifahamu sote ya kidunia inavyokwenda, kama tulivyoona baadhi ya wakati mtu anamsoma tu, karuka na ndege yake, karuka na helikopta yake, anakwenda naye anatumia sayansi kisha kwamba anavuruga mambo yako, Huwezi kwenda unapokwenda, unaharibikiwa. Hilo lipo na watu wanafanya mambo hayo. Utaalamu upo na majini wanashiriki kwenye hilo. Na uko utaalamu huu ambao unakwenda kwenye dhara kwa mwanadamu tu kupitia damu yako na mazingira yako wewe. Na ndio maana mara nyingi unapomwendea mtu ambaye ni mchawi na manake anatumia jini na mazingira hayo, unakwenda unamwambia shida yako, anakwambia sawa, naomba kujua jina lako kamilifu, unataja. Nipe jina la mama yako, unataja. Na mara nyingi mama, kwa sababu mama hutopoteza kitu tofauti na baba. Inawezekana baba we huna au hajulikani na mfano, lakini mama anajua hapa hutoki. Kwa hiyo mama, jina la mama linachukuliwa, unafanywa searching. Katika viumbe ambao wanaishi kwa muda mrefu ni majini, wana umri mrefu sana na wanakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo wana experience ya mambo mengi sana. Kwa hivyo sasa yeye unapomtajia vile, maana tayari anaita watu wake, unafuatiliwa ndani ya muda mchache, sekunde chache ushasoma kila kitu. Taarifa zinakuja, unaweza kuambiwa hivi na vile, hivi na vile. Kila unaloambiwa unasema naam, ndio, ndio, ndio. Tena unafika pale unashangaa sasa, hey, huyu umejuaje hata hili hata hili? Usishangae ndugu yangu, kashafanya ya kufanya hapo huyo. Kwa hivyo wewe sasa hapo ukiambia bwana, hapa tatizo lako hili unatakiwa utoe milioni 5, unatoa? Huwezi kutoa. Totoa, ameshafanya mambo ambayo hii haya, hapa ndapona, hapa sina wasiwasi. Kwa hiyo fedha unazimwaga. Ndio watu wanavyotumia njia hii, wanakula kupitia mazingira kama hayo, wanatajirika, ingawa utajiri wenyewe unakuwa hauna maslahi na wao. Zile kwa na mali mengi, lakini hana chochote, kwa yupo tu. Kwa hiyo haya ni matendo ya kishetani ambayo watu wanayatumia katika ulimwengu tuliokuwa nao. Wa mina shaudhati, na haya pia ni katika matendo ya mashetani ambao sasa shaudha wanahusika mashetani zaidi wale wa kijini. Hapa binadamu na majini, hapa ni mashetani wa kijini kiibilisi, kutokana na Ibilisi. Ibilisi ndio mwalimu mkuu. Ibilisi na jini ni viumbe tofauti, ingawa wao wote wana sifa ya inayolingana, tofauti na mwanadamu. Kwa hiyo hayo ni matendo yote ya kishetani, kwa maana shetani binadamu na jini, na kishetani kiibilisi. Wa hadha kufrun billahi, na huu ni ukafiri kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Nasalullah alafia, namuomba Allah tabaraka wa taala alafia, atukinge na balaa haya, atuhami na mitihani hii. Ndugu zanguni, ni jambo ambalo liko wazi, hatuwezi kusema wewe na wewe, lakini miongoni mwa sababu kubwa inayofanya Waislamu leo subhanallah hatufanikiwi, tunakosa nguvu, Waislamu wengi takriban wamejiingiza katika swala zima la uchawi. Yaani kama si yeye gwiji wa uchawi, ni mtumishi wa watu hao. Watu wako hivyo. Unaweza kuta katika msikiti, kamati ya watu wa msikiti, basi nusu ya wanakamati wale unamkuta ni mtumishi mkubwa wa majini, kafuga majini ni mtumishi khadim. Hili jambo jamani, watu wanasema jamani, wanasema hivi, kwani hivyo mimi kumtumia jini katika mambo ya kheri kuna tatizo gani? Mbona sisi wanadamu tunatumiana sisi kwa sisi? Kuna binadamu anamtafuta mwanadamu zake, anakuwa mtumishi wake, anamtuma, anakuwa naye karibu, fanya hivi, au anamuendesha, anafanya nini. Sasa mimi kumtafuta kiumbe jini nikamfanya kuwa khadimu wangu, ananitumikia mimi, kuna tatizo gani? Kuna kosa lipi? Shiriki hiyo? Anajibiwa, bwana wewe, hatuna taarifa sahihi ya Qur'ani wala Sunna ambayo inatuambia sisi Tufanye istikhdami kwa majini. Tunachokiona kwenye Qur'ani, wanagombezwa watu ambao wamekuwa wakitumia majini katika maisha yao haya. Majini wale wanachowaletea ni tafrana kwa kufurisha tu, fazaduhum rahaqa, bas yaudhuna birjalin min aljins, wanatumia kutaka himaya kwa mijini migwiji. Hakuna ambacho kinatokea ni ile ni kuwazidia tafrani tu basi, kuwashirikisha na kuwafanya wakose amani katika maisha yao. Haona zaidi ya mazingira kama hayo. Tunakiona hicho kikizungumzwa. Sasa leo wewe unaambie hakuna tatizo, sawa. Mwanadamu mwenzako umeruhusika, hamna tatizo, kwa sababu mnaonana, mnafahamiana, unamuona akileta matatizo, unajua vipi mdhibiti, unaweza. Lakini je, unawezaje kumdhibiti wewe shetani, jini wa shetani, utamdhibiti vipi wewe? Mtakwenda jini ambaye humuoni, yeye anakuona wewe humuoni. Anaweza kuja zamani, binadamu wa kawaida tu, binadamu tu sisi, kama hamuonani, anakupigia simu, anakwambia mimi bwana fulani, niko fulani fulani, nimepata matatizo, nimepata ajali. Wallahi sauti yake ndio unayemjua sa fulani, na anakwambia mimi fulani, haitokezei sauti yake ile ile. Sasa hawa wajanja, na miongoni mwa njia zao ni kwamba tayari wamekwenda kwa wataalamu, wamewatengenezea mazingira hayo. Ima ameiga sauti ile akaiweza, au ametumia masuala ya kishetani kichawi, akachukua sauti ya fulani ambao majini wanashiriki katika hilo, ikawa inakuja kwako sauti ya fulani unayemjua. Ndugu zangu, ni mimi binafsi, sio na hadithi ya mimi binafsi. Kanipigia simu kijana, ambia mimi kijana, na huyu kijana ni mwanafunzi wangu, anaitwa fulani, jina lake mi fulani, uko wapi? Nimepata ajali Kivunge. Kwa hivyo ajali hii imemgonga mtoto wa watu huku na huku, ili niweze kuachiwa hapa nilipo. Sijamwathiri sana, lakini ana athari kwenye mguu wake, nishamletea matatizo. Kwa hiyo ninatakiwa nitoe pesa kwa ajili ya kumtibu haraka haraka, nimtibu mtoto huyu, na fedha sasa hivi sina, nimeishiwa. Kwa hiyo naomba unirushie fedha haraka niweze kumsaidia huyu kijana, niokoke hapa. Huyo kijana ni mwanafunzi wangu, namjua sauti yake ndio kabisa, lakini najiuliza mbona hajanipigia namba yake? Hii namba yake mimi nayo, hii namba alipiga mbona si yake? Nikamjibu sawa, nimekusikia, subiri kidogo nifanye utaratibu. Nikakata simu, nikapiga simu mwenyewe. Sasa piga simu, kijana uko wapi? Ah, mimi sijamuuliza unaumwa. Ah, kijana uko wapi? Niko Chukwani. Uko Chukwani? Sio ni wewe uko Chukwani eh. Umepata ajali? Ah ah. Mpo kwenye shughuli zangu za kawaida tu, sijapata ajali, mimi niko vizuri tu. Samahani, mkwani kuna tatizo gani? Mbona unanishtua? Nikamwambia baba, sikiliza nikwambie. Kuna mtu kanipiga simu, sauti yako hasa. Sauti yako hasa. Jamaa anaitwa Salmini. Na nishamfikishia taarifa na alishangaa sana. Kanipa pole sana. Bwana wewe, nimeambiwa umepata ajali. Sasa mimi sie kabisa. No. Sasa na wakati huo mimi nilikuwa sijashtuka, nilikuwa nishaanza kuingia kichwa kwamba sasa nitafute watu, tupigane simu, jamaa tumsaidie. Mimi sikuwa na pesa fedha hizo, nitumsaidie kwa tatizo ile ambalo limemkuta. Hatimaye nimempigia mwenyewe akaniambia mimi sie, niko hivi, niko mzima kabisa. Sasa nikatafuta zangu nikaanza kujiuliza, akaambia mambo hayo yapo, watu washaibiwa sana. Kuna mmoja akanambia kaibiwa 500,000 kwa mazingira hayo hayo. Katuma pesa, alipotuma pesa kushtuka tu pesa ishakwenda. Tena namba ile ambayo ikaituma, kupiga tu simu namba ile haipatikani tena. Na walivyokuwa janja, ukiingiza unatoa. Amekaa sehemu hasa husika, anapiga simu wakala fedha na kwenye namba ile, anasema namba hii kweli, lakini fedha hamna. Ishachukuliwa fedha. Maana kama ipo azuie hawa watu. Kwa hiyo haya mambo yapo. Sasa ikiwa mwanadamu mwenzio anaweza kuchukua sauti yako au sauti ya fulani ukamwona ndio sasa, jini hawezi kuchukua sauti ya mtu mwingine akajifanya ndio yeye, kumbe si yeye. Hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo jini anaweza kukusaliti.
Atakuletea matatizo, utakwenda naye, atakuletea matatizo, atakudanganya na yani ataingiza huko tu. Na jini yote mcha Mungu hakubaliani kwa hayo, kwa sababu Mungu ameshagomba. Mcha Mungu hawezi kufanya hivyo. Hilo la kwanza ambalo hatari yake ipo. Lakini jambo la pili, mara nyingi sana majini hawa ukianza kwenda nao lazima mkubaliane, mwekeni masharti. Anakutumikia, lakini na wewe lazima umtumikie. Na wewe lazima kuna jambo lifanye kwa ajili yako wewe, na jambo hilo atakutaka ulifanye lazima tamkera Mungu, lazima limkere Mungu, ndipo naye akutumikie. Hivi hivi tu, tusidanganyane, atakuzonga, atakuharibia tu basi. Kwa hivyo hatutaki kufanya haya. Na kijana wangu ambaye aliingia kwenye masuala hayo, kasoma soma taaluma ya tiba, akajiunga huko, akawa mashallah anafanya tiba, lakini mwisho wa siku ikawa sasa tiba yake kubwa anatumia majini. Akija hapa hivi mara moja, unaona nini? Sekunde 5 nyingi, jamaa mzima kashaita watu wake, amekuja pale kijini amekichomoa kirusha huko, kabakia mzima. Kaita mahudamu wake bwana, amekuja pale, amekuja pale shapona. Lakini kazi sehemu ilifikia hiyo, na wao wanakuhitajia. Alikwenda kapigwa mtihani bwana, mtihani mzito. Akarudi akaniambia, mwalimu, ulikuwa unazungumza sasa hivi, kuanzia leo mimi balaa hili sitaki tena, nimerudi kwa Mungu, nimestaghfiru hatari. Sasa akanihadisia, wallahi nilifika pahala nilikuwa na mijini ya Kinigeria, mijini migwiji kweli kweli, nikiliita tu limekuja. Na mwenyewe nikijiona fahari kweli, kwa sababu nalo nitaka mimi, basi kila watu wananifuata mimi. Akija basi mambo yake yanakaa sawa, kwa sababu nilikuwa na vitu, lakini da, mtihani niliopata mzito. Na alidisappear kiasi mwezi mpaka mizuri haonekani. Kumbe alikuwa kapigwa balaa, kapigwa kweli kweli. Baada ya hapo sasa akasema basi. Kwa hivyo amali hizi zipo na watu wanazitumia, na Waislamu wengi tumeingia katika dimbwi hili. Katika kamati ya watu 8 au 10, nusu yao wote ni watu wapi? Watu wa Giningi. Sema kweli, watu wa Giningi wanaishi mazingira hayo. Fanayadhu billahi min dhalika. Kwa hiyo hayo ndio elimu ambayo hatutakiwi kuwa nayo, haifai. Tutaingia mtihanini, tuikose pepo ya Allah, tupate moto na laana ya milele. Mungu atunusuru na balaa hilo. Jamani, mtu yote mshirikina hasameheki akifa. Na kuingia huku unaingia kwenye ushirikina tu, wewe huna njia nyingine yote. Unaanza kumwamini jini badala ya Mola, kwa sababu kuna mambo atakuwa anayafanya mwenyewe unajisikia raha. Kwa hiyo unamjenga imani kwa jini kuliko nani? Mola. Unaingia kwenye ukafiri, ukitaka usitake unaingia kuna zama. Sasa elimu hizi watu wanazo na wanawatumia, wamefuga, hatari kubwa sana. Fanayadhu billahi min dhalik, nasallallahu alafia. Alqismu alakhar, sehemu nyingine, wama yusamma ilmu taysir, inaitwa elimu ya tasyir, ilmu tasyir, elimu ya tasyir. Ni elimu gani tasyiri? Mwenendo, tasyir. Anasema bi an naarifa manazil alqamar, kujua vituo vya mwezi, wa naarifa majari shamsi, na tunajua na kujua, sorry, bi an taarifa manazil alqamar, kujua vituo vya mwezi, wa taarifa majari shamsi fi sana, na kujua mwenendo wa jua kwa mwaka. Majari shamsi, yale majari shamsi kwa mwaka. Biqasdi maarifati almawaqit, kwa lengo hasa la kujua nyakati. Unafanya hayo kujua nyakati, mawaqiti ziraa, kwamba nyakati hizi sasa zimeshafikia nyakati za kilimo hizi. Walharthi, kilimo, ziraa ni kilimo, walharthi ni kilimo, lakini tofauti ndogo tu. Ziraa ndo am, harthi ni kule sasa kutifua ardhi ukapanda. Ziraa ni ile yote, yani ule mfumo mzima ambao unafikia kupata mazao, mfumo ni ziraa. Wa mawaqiti sala, na kujua nyakati za sala, waktu dhuhuri kadha, na kujua wakati wa dhuhuri ni huu, waktu al-asri kadha, wakati wa asri ni huu. Wa hadha la basa bi, elimu kama hii ya kusoma elimu ya nyota ukayajua mambo haya, hii haina ubaya. Qala ta'ala, Allah anasema waqaddarahu manazila, Akaukadiria kwa vituo vyake, yani alqamara, yani mwezi. Litaalamu, ili nyie mpate kujua adada sinina walhisaba, mpate kujua idadi ya miaka na hesabu zenu, mpate kujua idadi yenu ya miaka na hesabu zenu. Surati Yunus. Jamani, kuna mtu wamekuja wanazozana, kafiliwa na mume kizuka, yeye akahesabu muda wake wa kumaliza, akasema tarehe 6 mwezi wa 6 ninamaliza. Wakasema hawa hapana, tarehe hiyo humalizi, wamaliza tarehe kadhaa kadhaa tutakayemaliza wewe. Sasa wakawa kwa nini wametofautiana? Huyu kizuka amehesabu kwa hesabu ya mwezi, yani mwezi wa Kiislamu, mwezi ndio taalamu hadisana hisabu wal qamara qaddarnahu manazil. Kwa hiyo amehesabu kwa miezi ya Kiislamu, mwezi ya mwandamo. Kwa mwezi ndio amehesabu mpaka miezi 4 na siku 10. Huyu yeye hakuhesabu kwa miezi ya miandamo, yeye amehesabu kwa hesabu ya jua. Mwezi wa kwanza huu siku 30, 31, 29, ndio hesabu kwa miezi hiyo. Kwa hesabu zikawa zimejifaa, imekwenda imerudi nyuma. Sasa hawa wanaosimamia ambao ni watoto ambao ni ndugu na marehemu mwanamume ndio wameshikilia hesabu hizi. Wewe unasema mimi hesabu yangu ni hii. No, mvutano mkubwa, ugomvi. Uislamu tuko wapi? Huu mwezi lengo litaalamu adada, hii hedhi. Akisikia mtu anakaa hedhi tatu, tunahesabu ima hedhi kama itakuja katika ikhtilafu ya wanazoni, hedhi yako ikiingia unahesabu au unahesabu mwezi mwandamo, sio mwezi kwa maana jua. Kwa maana hiyo hesabu yetu sisi twende kwa mazingira hayo. Kwa hiyo anahesabu kwa mwezi ya miandamo yuko sahihi. Hii ndio ambayo ipo na ndio sheria nataka sisi, litaalamu adada sinina wal hisab, idadi ya miaka na hesabu yenu, mambo yenu yanakwenda katika mazingira gani? Kwa hiyo takiwa tuende katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo kusoma kwa mazingira haya hamna tatizo inshallah taala. Yunus aya nambari 5. Waqala taala, Allah anasema waja'alna laila wan nahara ayataini, tumefanya usiku na mchana ni alama mbili au miujiza miwili. Famahawna ayata laili, tukafuta tukaondosha, kwa maana tukaondosha ayata laili, muujiza wa usiku. Waja'alna ayata nahara mubsiratan, ayata nahari mubsiratan, tukafanya muujiza wa mchana au alama ya mchana ni yenye kutoa mwangaza. Litabtagu fadla min rabbikum, ili nyinyi mtafute fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Walitaalamu adada sinina wal hisaba, na mpate kujua idadi hiyo imerejea, mpate kujua idadi yenu ya miaka na hesabu, kama ilivyokuwa kule Yunus, na hapa imekuja ndo vile vile. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekifafanua kwa uwazi kabisa. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekifafanua kwa uwazi mkubwa sana. Waqala ta'ala wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo. Mbona hivi miezi miandamo? Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Hapa ndio pale pahala ambapo mara nyingi tunagombana Waislamu kwamba sijui niseme nini, wallahi mtihani kweli kweli. Mara nyingi sana tunatafsiri kwamba kuwepo miandamo zaidi ya mmoja inajuzu. Ushahidi ni huu, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo iko mingi, hilali mmoja, hilalani mbili, ahilla ni miezi miandamo mingi. Kwa hiyo miezi hii bila shaka kila watu wanakuona kwao, ndio maana ikaja miezi miandamo. Ukasahau kwamba hesabu ni moja tu, haibadiliki. Kama miandamo mingi, basi hesabu itakuwa tofauti, hesabu yake itakuwa tofauti. Mbona hesabu yake ndio ile ile, haizidi? Sasa aya inasema qul, Muhammad jibu, hiya, hiyo miezi miandamo hali zake zinakuwa tofauti. Kinachojulisha ni nini? Mawaqitu linnasi walhaji, Ni alama za nyakati ya watu na kujua hija, miezi yao ya hija iko huku kwamba ni wakati wa hija na usio, ni alama za nyakati za watu na hija. Kwa hiyo miezi inapoandama walikuwa wanaweza kutofautisha baina ya mwandamo huu na mwandamo huu, mwandamo huu na mwandamo huu. Ndio maana wakatoa majina. Majina yale sheria imekuja kukiri pale pale, tuache huu Muharram, huu Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani wenyewe. Kwa hivyo ile miezi miandamo inatofautiana hali kwa hali nyingine. Hali miandamo uko hivi, umekuja iko hivi, ile watu wanajua nyakati zao kwamba huu ni wakati fulani. Na kila ukienda mtu anakuambia leo 13, leo 15, anajua kwa ile kwa kutazama ule mwezi vile ulivyo. Kwa hivyo haikuwa ni hoja hasa kama wanavyodai watu wengine ya kusema kwamba miezi miandamo ni mingi kwa kila watu wanakufunga wanakuona kwao kwa hoja hii. Hoja nyingine tafuta, lakini hoja hii hasa haikuwa hoja hasa kwa sahihi. Ukirudi kwa wanachuoni wakubwa wakubwa ambao wanaweza ikhtilafu za miezi, basi hoja hii huyo ni kama wakitumia. Mara nyingi wanatumia watu wa kawaida, lakini kihoja sasa bado si hoja sahihi inayejengewa kwamba inaonyesha miezi miandamo. Rejea katika tafsiri nyingi za Qur'ani kubwa kubwa mutamad, uone kama sasa tafsiri hiyo. Na mara nyingi sivyo, inaweza kutokezea, lakini tafsiri kuu na yenye kutegemewa ni ahwali, sio kuonesha kwamba miezi miandamo mingi kila watu wanakuona kwao. La, ndugu zanguni, kwa udhuru tufike hapa inshallah taala. Tutakuja kuendelea sehemu iliyobakia ya kumalizia katika hii tanjimu ambayo ni halali au inajuzu kuliko hiyo ya kwanza. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.